Mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo nimekuletea mambo kadhaa ya kuzingatia kabla ama wakati unataka kununua smartphone. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza mambo gani wazingatie wanapohitaji kununua smartphone kwa ajili ya matumizi yao ama kwa ajili ya watoto wao au wapendwa wao, marafiki zao. Sasa leo nimekuletea haya ya muhimu ambayo mnatakiwa kuzingatia mnapotaka kununua smartphone. Karibu. Jambo la kwanza kabisa ambalo unahitaji kulizingatia ni budget, yani mfuko wako. Je, unataka simu ya shilingi ngapi na wewe una shilingi ngapi? Isiwe tu unahitaji simu ya bei kubwa kama hiyo hapo pichani alafu kiasi chako ni kidogo. Kwa hiyo hakikisha unazingatia budget. Kila simu zina bei yake. Kwa hiyo kwa mfano kama unataka simu kuanzia ya 200,000 zipo, kuanzia na kuzidi hapo zipo. Kwa hiyo zingatia sana budget, mfuko wako upoje. Jambo lingine la muhimu zaidi ni kampuni ya simu unayoipendelea. Wapo watu wanapenda iPhone, wapo watu wanapenda Samsung, watu wengine wanapenda Pixel, wengine Infinix na Tecno. Kwa hiyo zingatia kampuni unayoipendelea ndio ufanye maamuzi ya kwenda kununua hiyo simu. Usikurupuke. Kama wewe unapenda Oppo, nenda kanunue Oppo. Kama unapenda iPhone, kanunue iPhone. Kama unapenda Infinix, baki katika Infinix. Jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi kuliko yote, labda naweza nikasema ni matumizi. Unataka smartphone kwa matumizi gani? Ikiwa kama unataka smartphone kwa matumizi ya kawaida, kupiga, kupokea, kuangalia video na mitandao ya kijamii, basi unaweza kutumia smartphone za kawaida zenye RAM ya kawaida kama 4 na chini ya hapo. Lakini kama matumizi yako ni makubwa, kwa mfano wewe ni mtu wa magame, wewe ni mtu wa graphics, yani wewe ni content creator, basi jitahidi sana katika bajeti yako, hakikisha una fedha ya kutosha kununua simu ambayo angalau ina RAM 4 na RAM 6 na kuendelea. Na ROM iwe kuanzia 128 GB au umekosa sana 64 GB. Hii itakusaidia kufanya kazi zako kwa ufanisi bila mwingiliano. Zingatia hii. Mfano RAM hii ya 2 GB haifai kwa mambo kama graphic, kucheza game, na endapo utatumia simu hii kwa kufanya mambo hayo kama graphic designer na kucheza game, basi itakutesa kwa kweli, kwa sababu haitafanya kazi hizo kwa ufanisi. Na ukiangalia hata hapo CPU yake ni ndogo sana ya 2.0 GHz ambayo ni ndogo, haiwezi kuipa nguvu RAM. Kwa hiyo wewe kama ni mtu wa graphic design au mtu wa kucheza sana magame, video games, basi simu hii haikufai. Lakini kama ni mtu wa kupiga, kupokea na mitandao ya kijamii, Insta, Facebook na WhatsApp, basi itakufaa. Jambo lingine ni specification za simu kama vile kamera, ina kamera ya megapixel ngapi. Kwa mfano kama wewe ni mtu wa mapicha picha, basi hapa mimi nakushauri zaidi tumia simu zenye kamera nzuri kama Google Pixel, iPhone, Samsung, hata Arrows. Lakini vile vile processor na ROM. Jambo lingine la kuweka akilini zaidi, hakikisha simu unayoenda kununua spare zake zinapatikana. Usije ukanunua simu baadaye ikakutesa. Kuna simu spare zake hazipatikani ikiendapo itasumbua. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha simu hiyo spare zake zinapatikana. Hii ni video fupi ambayo inakuonyesha namna gani na aina hii ya simu Huawei P20 Pro ambayo itawafaa watu wale wenye matumizi makubwa. Kwa mfano watu wa kucheza game mtandaoni, watu wa graphic design. Ukiangalia hapo utaona processor yake ni kubwa, RAM yake ni 6, na internal storage au ROM ni 128. Kwa hiyo kwa simu hii inamfanya mtumiaji aweze kufurahia matumizi. Manake ina uwezo wa kufanya multitask. Anaweza akawa yupo online muda huo huo na anaweza akaingia katika PDF ana type bila kazi kuingiliana. Tofauti na ile simu ya mwanzo ambayo nimekuonyesha pale, ile ukifanya hivyo lazima taarifa zitaingiliana ama itaganda na kujirestart kabisa. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye una matumizi makali ya simu, walau utafute simu kama hii kubwa Yenye GB za kutosha na RAM kubwa, CPU kama unavyoona hapo kubwa, ili uweze kufanya kazi zako kwa raha mustarehe. Matumaini yangu ni kuwa mmenielewa vyema kabisa na mtafanya maamuzi sahihi pale mtakapoenda kununua smartphone. Mambo ya kuzingatia ndiyo hayo kwa uchache, japo yapo mengi. Tutaendelea kujuzana taratibu taratibu katika siku zijazo. Jina langu ni Navigator Chinduli, hadi wakati mwingine.